Sijui Zanzibar inataka kukombolewa kutoka kwa nani kwenda kwa nani. Hiyo ni kauli ya baadhi ya vyama, lakini tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa na utaratibu unaoeleweka kwa mujibu wa sheria zetu. Kuna tume ya uchaguzi, kuna ofisi ya msajili wa vyama. Hakuna anayeweza kuingia kwenye uchaguzi bila kupitia kwenye chama. Kwa hivyo vyama vimekuwa ni roho ya uchaguzi. Kwa mujibu wa katiba yetu, kama ingekuwa hakuna vyama, labda ingetafuta njia nyingine, lakini kungekuwa hakuna uchaguzi. Kwa hiyo nachoambia ndugu waandishi kwamba imefika pahala mwivuli wa vyama unatumika vibaya kwa baadhi ya wagombea. Miongoni mwa kauli ambazo kuwa zinatutisha hasa hapa kwetu Zanzibar ni kauli za kusema kwamba serikali inayoingia madarakani au iliyoingia madarakani iliingia kwa wizi. Kwa hivyo baada ya kuingia kwa wizi wakachaguliwa viongozi wasaidizi waliokuwa ni wezi. Kwa hivyo sisi hatutokubali tukaibiwa tena. Hizi ni kauli za chama cha ACT Wazalendo na mgombea wao. Katika mambo ambayo kuwa tumekatazwa na maadili, wakati tuna saini maadili ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ni kuepusha maneno yaliyokuwa si shirikishi kwa ajili ya umoja wetu. Lakini leo nikianzia na Zanzibar. Zanzibar, mgombea wa ACT amekuwa na uhuru wa kusema analolitaka hata kama ni kinyume na sheria. Lakini jambo la kusikitisha kwamba vyombo vya dola, msajili wa vyama, lakini hata tume wenyewe ya uchaguzi Zanzibar inashindwa kukemea maneno haya. Kwa mfano, sote tunajua kura ya mapema imepitishwa kwa mujibu wa sheria. Mabadiliko yaliyofanywa ikawa sheria. Na huyu mgombea ni mbobezi wa sheria. Kwanza alipita akawaambia wafuasi wake kwamba watahakikisha kura ya mapema haitokuwepo, wakati sheria iko wazi. Matokeo yake sijui yeye na Tundu Lissu nani ambaye, kwa sababu Tundu Lissu alisema kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, wakati anajua sheria ipo wazi juu ya uchaguzi. Matokeo yake akawa anawaambia wenzake tutazuia uchaguzi, lakini kuzuia uchaguzi ni uhaini, na ikiwa ni uhaini watatushughulikia. Kauli hizo ziko kwenye mitandao, maneno aliyozungumza Tundu Lissu na chama chake, na chama chake kikakataa kabisa kusaini maadili na ikawa hawamo ndani ya uchaguzi, lakini yanayotokea kwao yanajulikana. Lakini hapa huyu anasema hakutokuwa na kura ya mapema wakati ni sheria ipo, na atahakikisha kwamba siku anayokwenda kupiga kura ya mapema na wao watakwenda, na kuanzia siku hiyo hawataondoka hapo. Je, na Tundu Lissu naye huyu wake si uhaini? Kama ikiwa chama kinavunja sheria kama hiyo, msajili wa vyama uko wapi? Tume ya Taifa ya Uchaguzi, bado mnamlea mtu huyu au mnangojea ushahidi kamili wa haya ambayo kwa anayapanga? Na wanasema kwamba wao hawatongojea matokeo, wataanza kuzuia kabla ya kutangazwa matokeo. Hizo ni kauli ambazo kuwa, je, mnazikubalia kauli hizo? Kila mmoja afanye anavyotaka? Naamini huu si utawala wa samaki.
Ni utawala wa kisheria. Sisi kama ADA-TADEA tunaiarifu tume, lakini vile vile msajili wa vyama kwamba kauli kama hizi na sheria za vyama vingi, kauli kama hizi na maadili ya uchaguzi ambao kwa tumesaini, je, mnazikubalia? Lakini sisi tunaamini kwamba wanavunja sheria kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea. Au mnatuonyesha kwamba kuna wengine wanaweza wakafanya watakavyo, lakini vyama vingine ikaa havina haki hiyo? Kwa sababu pamoja na tume mnavyojitahidi kutoa taarifa kila kitu, lakini kuna wengine sasa hivi wameenda mahakamani. Kwa mfano kama chama cha wananchi CUF, wanasema sheria ya kurudisha fomu iko wazi, kwa nini huyu mmoja apewe siku moja zaidi? Kuna nini? Hata kama ni haki yako wewe mwenyekiti wa tume, lakini huoni kwamba inaelekea kuna baadhi ya vyama mnaviogopa? Kwa sababu kama fomu yake alikosea, kulikuwa na sababu gani? Na huyu mwingine alikosea, kulikuwa na sababu gani kwamba wote wasiondolewe? Lakini huyu kampa muda kwa sababu za kisiasa. Sasa kwa sababu za kisiasa, ina maana na haya mambo anayoyafanya mnayachukulia ni sababu ya kisiasa, mnamwogopa? Kwa sababu ikiwa sheria, anayevunja sheria ikiwa ni mkubwa afanya anavyotaka kwa sababu anaogopewa. Kwa hiyo tukubalini tu kwamba tunaingia katika uchaguzi, kila mmoja na sheria yake na maneno yake, lakini naamini tume yetu haiko hivyo na serikali haiko hivyo. Lakini sisi ADA-TADEA tunasema haki itumike kwa kila mtu. Kama kuna wengine fomu ilizuiliwa katika ofisi yako ya wilaya, lakini kuna wengine kaja hajagonga muhuri na ukampa muda, twendeni tufanyeni haki, kwa sababu utakapofanya haki na Mungu atakuongoza kufanya haki. Lakini leo lugha zinazotoka, sote tunajua tunaingia kwenye uchaguzi, lakini rais aliyepo ni rais halali kwa mujibu wa katiba yetu, kachaguliwa kihalali. Leo inapotokea watu wanakuambia rais mwizi, hatutokubali na kachagua watu wezi, lakini huyu anayesema hivi ni makamu wa rais, lakini yeye alipoingia kwenye umakamu wa rais kaukubali. Lakini kuna wengine wanasema hata yeye umakamu wake wa rais ni wawizi. Kupata umakamu wa rais Mheshimiwa Othman Masoud ni kwa sababu ya wizi, kwa sababu yeye hakupiga kura wala hakuwa mwanachama wa ACT. Lakini watu wanasema kulikuwa na mchezo mchafu, kwamba kuna pesa ilitolewa wakapewa baadhi ya watu wakaanza kumpigia debe Othman Masoud kinyume na utaratibu, kwa sababu tunajua utaratibu mara baada ya uchaguzi, mshindi wa kwanza ambaye kwa ameshinda anapeleka majina ya watu watatu. Nani mshindi wa pili anapeleka majina ya watu watatu, rais anachagua jina moja. Sasa huyu hakupiga kura, hakuwa kiongozi wa chama, hakuwa mwanachama, jina lake lilipelekwa na nani? Na